Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV? Again, hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Na moja kwa moja na kupeleka mpaka kwenye mtandao wa Instagram ambapo kupitia akaunti ya Diamondplatnumz. Huyu ni msanii nguli sana tokea nchini Tanzania ambaye aishiwi vituko. Lakini katika huko kutoishiwa vituko vyake, Watanzania wanachompendea ni kitu kimoja tu, kwamba kila siku huwa anawaburudisha kwa vitu vyake vya mziki mzuri, lakini na vile vingine anavyovifanya showbiz za hapa na pale na vingine vingi. So kupitia mtandao wa Instagram wa Diamondplatnumz, dakika kadhaa zilizopita ameposti video ikiwa inamuonyesha anachezea nyoka. Hii video ilikuwa ni mazingira fulani hivi, inawezekana ilikuwa ni behind the scene wakati anashuti video ambayo moja kati ya ngoma zake ambazo hazijatoka ama ni vipi, haijaeleweka bado. Lakini katika video hii alikuwa na mwanamke na baadhi ya clues ambao wametumika katika video au kushughulikia tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapo. So Diamond katika video hiyo alikuwa anachezea nyoka. Lakini katika huko kuchezea nyoka akaulizwa yani kwamba anaogopa ama vipi, akajibu kwamba anapenda sana nyoka. Umeona? Lakini katika caption yake vile vile akaandika, have been always excited to have my own snake as a pet. Guys, meet my new friend. Akaeka hashtag Chichi. Kwamba ukija katika lugha yetu ya Tanzania kwamba always, yani muda mrefu sana alikuwa anatamani kuwa na nyoka wake mwenyewe wa kumfuga. Kwa hiyo akatuambia kwamba tukutane na rafiki yake mpya anaitwa Chichi, yani kwamba huyo nyoka anaitwa Chichi. Lakini katika comment section hapa dada yake akatujuza kitu kimoja, inawezekana ulikuwa hujui, lakini hapa acha nikujuze ambacho ametusanua Esma Platnumz. Kumbe Diamond bwana ni muoga wa paka. Paka na mbwa ndo vitu ambavyo Diamond hapatani navyo kabisa na hataki hata kuvisikia. So kupitia comment section hapa Esma Platnumz amecomment na kuandika, ajabu ni kwamba nyoka haumuogopi, mbwa na paka ndio unaogopa. Akamtagi official Zuchu, yule paka wetu tumlete na sie. Inawezekana Zuchu au Esma mmojawapo hapa na paka ambaye Diamond amekuwa adui yake mkubwa sana na huwa anampa tabu. Lakini kati ya watu ambao pia wamepita kwenye comment kwenye post hii ni pamoja na Hamisi Kigwangalla, huyu ni mheshimiwa huyu. Akaandika akaeka nukuu, nyoka hafugiki, babu yangu Sheikh Bakari Lumola mwaka 1990. Sasa kwamba haieleweki kwamba Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla aliambiwa maneno hayo na babu yake mwaka huo ama ni vipi. Lakini Baba Levo akasema sigusi asilani abadani. So kupitia kufuga kwa nyoka, Diamond kufuga nyoka huyo inawezekana ikawa mwanzo na mwisho wa Baba Levo kukanyaga kwa Diamondplatnumz. So kila mmoja ana maoni yake, lakini DJ Omi Crazy akasema anachoka Simba, kwamba anachoka na vituko vyake. So ni hayo tu kupitia Lokoma Trending. Diamond leo katujia na kituko kipya, anafuga nyoka na nyoka wake anaitwa Chichi kama unavyomuona hapo kwenye video ambapo the way anavyomchezea chezea. Mimi naitwa Skylar Mlaki, endelea kuchill nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram napatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube napatikana kama Lokoma TV. Unachotakiwa ukifanya ni kimoja tu, kusubscribe, kulike, kushare, bila kusahau na kucomment. Lakini vile vile Instagram unachotakiwa kukifanya ni kutufollow. Ikikupendeza pia weka on notification wa kwanza kabisa kupata update zote. Shout out kwa my teammates ambao tunashughulikia channel hii hapa ikupata vipindi pendwa na burudani za kutosha. Chill hapa hapa. Until next time, bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.